Rafiki yangu Masha, kama nilivyokuambia hapa, kipindi nakuja huku nimekutana na Mwajei. Ameniambia kuwa Mudi anatoka na shemeji yake. Ukiangalia na si uongo, ni jambo la kweli, kwa sababu Mudi siku hizi amebadilika sana, ni tofauti na nyuma. Sio mtu wa kupokea simu zangu, sio mtu wa kujibu SMS zangu. Amenionyesha dharau za kutosha mpaka mwenyewe najionea.
Nakuonea sana huruma rafiki yangu Maisha. Yaani hata sijui hata nikushauri nini au nikwambie nini. Unajua siku zote mahusiano ni kama pingu. Kadri siku zinavyozidi kwenda na zinazidi kubana. Kwa hiyo kuna haya mawili utakachokiamua wewe kuwa uendelee naye au uachane naye. Huenda Mungu akajibu majibu yako, lakini hawezi akajibu majibu yako hivi hivi tu pasina kujikurubisha kwake, kumuomba, sema sema naye. Mimi nakushauri muombe Mungu, atapokea majibu yako. Alafu kwani huyu Mwajuma kwani ana matatizo gani?
Shoga yangu, achana na Mwajuma, naona akili zake hazipo sawa. Hem, tuongee kwanza kuhusu mimi, ile jambo langu la kuhangaika. Yule nahisi kidogo mtambo dishi linaenda.
Sasa dishi mtambo linaweka umeniambia, lakini siku zote wanasema hivi, unayoambiwa changanya na ya kwako. Unayoambiwa uchanganye na ya kwako ndugu yangu. Wewe una uhakika gani kama anatembea na huyo shemeji yake?
Yaani Mwasha mpaka anakwambia hivi. Mudi nampenda, nampenda sana. Kwake sichomoi. Laiti kama ningekuwa na maamuzi ya kumwacha, ningemwacha muda sana, kwa sababu amenionyesha dharau za kutosha. Hapo juzi kati nimeenda kukutana naye. Tena kumpasa yenyewe imekuwa ni mbinde. Ananijibu shortcut, dharau, matusi ya kutosha, ananyanyuka anaondoka. Sema ndio hivi, moyo ukipenda umependa. Nitafanyaje mimi Mwasha?
Pole sana ndugu yangu, nakuonea mpaka huruma. Light, ungeujua moyo wangu au ingekuwa inawezekana ningekupa moyo wako, mimi nikachukua wa kwako. Jinsi gani uone jinsi nilivyo jasiri. Ila wewe ni dhaifu ndugu yangu. Na ndio jinsi ninavyokuwa, wanasemaga penda unapopendwa, usipende usipopendwa. Sasa kama walivyosema mwenyewe ulivyoshikilia hii hali yako, ng'ang'ania, huenda Mungu akajibu maombi yako na ukafanikiwa akawa ni wa kwako kweli. Na vile vile kama unavyojua, Mudi kwa ni familia ya dini. Mwenzangu wewe ndo kama hivyo, vijola, mtandio, bongo pwazi, ndugu yangu. Huenda hebu ambia upande wa pili jistiri kama mtoto wa kike, huenda akakubali.
Okay. Acha nipambanie penzi langu huku nikimwomba Mwenyezi Mungu. Naamini ipo siku hayo yatatimia. Haya ni mapito, sio yatapita.
Hivyo hivyo tu bila ibada. Swali. Au vipi? Ila mimi cha kukushauri ndugu yangu, usife. Uamuzi unao wewe ndani ya moyo wako. Naweza nikakwambia achana naye, bado unampenda. Nikakwambia endelea naye, mateso. Unaona mimi ni mbaya. Kwa hiyo wewe mwenyewe akili kichwani mwako. Ila nakuonea sana huruma Maisha. Angalia usije ukajinyonga. Maana ujue Israeli yupo karibu na mapenzi yanauma sana. Mimi mwenyewe naelewa. Kwa angalia ndugu yangu. Usije ukajikorogea sumu, mwisho wa siku tukaambiwa mimi bado nakupenda ndugu yangu. Kwa hiyo akili kichwani mwako, jitahidi. Pambania penzi lako kadri ya uwezo wako.
Sawa. Nashukuru sana kwa ushauri wako na nitaufanyia kazi.
Mama. Mama. Samahani mamangu.
Vipi mwanangu?
Ah, salama mama, namshukuru Mungu, salama, kila kitu kiko salama tu mama. Ila nilikuwa na ombi, maana kuna mahitaji ambayo yamepungua kidogo mama yangu. Nikasema ngoja nimuombe mama ili niweze kukimbia mara moja hapo sokoni nikaongeze mahitaji yaliyopungua.
Ah, haina shida. Haina shida mama. Ila ukienda tu usichelewe kurudi kwa sababu mimi mwenyewe leo afya yangu haipo sawa kabisa.
Nalijua hilo mama, ila usijali. Sasa hivi saa 5 hii sijui saa 6 inaenda. Naamini mama dakika 20 nitakuwa nisharudi hapa.
Sawa mama, haina shida, hamna tatizo.
Nashukuru sana lakini mama, Unajua kuna mboga ambayo nilikuwa nimeiacha hapo jikoni, sasa samani, lakini naomba tu nisaidie kuniangalizia hapo jikoni mama.
Wala haina shida, haina shida kabisa. Haina shida. Usichelewe tu kurudi mwanangu.
Kuhusu muda tu mama, hata usijali, nitazingatia muda.
Aya, sawa.
Nashukuru mama kwa ruhusa yako, lakini ninapoenda huko sokoni ungechagua nikuletee zawadi gani mama yangu?
Chochote utakachokipenda wewe mimi nitafurahi mwanangu.
Basi sawa mama.
Aya mama.
Nakupenda mama.
Aya, usichelewe kurudi mama.
Haya mama yangu.
Aya.
Karibu sana dadangu.
Asante sana kakaangu.
Naam. Nikusaidie nini?
Nahitaji nyanya za 500.
Nyanya za 500.
Yes, niwekee na karoti.
Na karoti eh?
Niwekee na hoho.
Na hoho eh? Kingine?
Usisahau kitunguu.
Kingine?
Hapana, nahisi mahitaji yangu yameishia hapa.
Karibu tena.
Asante sana kakaangu, nashukuru. Haya.
Wewe dada.
Hapo hapo bibi.
Dada usarifiki kama godoro sufu wewe. Eh? Sina kuuliza, muangalie mimacho ilivyomtoka kama jinsi kama unaona mlango.
Kwanza muone.
Dada una aibu wewe, lembo utafikiria umefungasha mzigo wa kuni kichwani. Mungu wangu umeniangamia.
Mwambie shoga yangu.
Yaani umenishinda umenifika hapa. Kweli watu wanaosema mpunga jua, mpunga jua ndio wewe au mbuzi wa albadiri, yani ndio wewe. Dada malaya unatembea na shemeji yako.
Muone.
Sio kosa lenu. Laiti mngefunzwa mafunzo mazuri nadhani msingekuwa hivyo.
Sura ilivyo mkononi kama mbuzi anapiga gitaa. Cheki miguu sasa kama kisigino cha chawa. Mama wewe huna taa haya ndio kutembea na shemeji yako. Huna taa haya.
Huyo aliyokuumba wewe ndo ameniumba mimi. Sasa kwa taarifa yako naona unanipotezea muda wangu.
Kwa nini unatembea shemeji yako? Eh?
Muulize shoga yangu.
Kwa nini unatembea shemeji yako? Sio unafanya utafikiria unarambishwa pipi hapa. Kwa nini unatembea shemeji yako? Tunakuuliza. Sifanye sura imekuumuka imekujaa utafikiria umetoa amira wewe.
Cheki domo kwanza vichezesha.
Mwangalia kile kiuno chake kama mbwa anakata kona, alafu wewe.
Yaani nashindwa hata kuelewa hicho ndo kilichowaleta hapa.
Kwa sababu nataka
Akijatuleta hicho miguu ndio imetuleta sisi hapa, taarifa yako.
kwanza umenunua nini shoga yangu?
Hey, we dada, mbona mbea hivyo?
Nyanya na karoti.
Unaenda
Halo.
unaenda
Dada wewe.
Wangu kwa mume gani? Mwanamke usiokuwa na haya wadanga paka na shemeji yako. Kwani madanga mtani yameisha?
Kwanza wewe una mume, kati wanaume mwanaume wako anatoka, hakuna una mwanaume kwa taarifa yako, yaani wewe sio hata mkwambiaje.
Mama, jiogope.
Sasa dada, kwa taarifa yako kilichotuleta kwa miguu na umbea, unakuwa nini utoke na shemeji yako?
Ni Mwenyezi Mungu tu aweze kuwasamehe kwa sababu sio kosa lenu. Hayo ndio mafunzo mliolelewa nayo.
Usimsemee Mwenyezi Mungu kwanza unapata milana ya bure.
Laiti mngelelewa mafunzo mazuri, sidhani kama mngekuwa hivi.
Kwenda mwana kwenda mbele uchezi nyuma utikisiki muone ile miguu ile chongo kama mwiko. Koma ile ilivyokutokeza sasa nakwambia kaa basi.
Kiuno kama mbwa anakata kona.
Mtu wangu ashamaliza kazi yetu. Laki wana.
Niko hapa kwa sababu nimeona umeinama chini, unaonyesha uko kwenye situation ya mawazo sana. Nimekufuata hapa kwa sababu nimejaribu kuchunguza huku na huku, kaka yako hayupo, hata pia mama hayupo. Sasa nimeona si sahihi wewe kukaa hapa. Kwa hiyo kama unaona ndani mjao, twende hata chooni ukanisaidie.
Sikia shemeji. Hiyo sasa hivi sina mahusiano mazuri na dada. Kila mtu mmoja anachotokea. Sasa unazidi kunipa wakati mgumu. Kwani tusiishie hapa?
Braza, hata akitokea, unajua kwa nini mimi nakufuata wewe? Nakufuata wewe kwa sababu yule kaka yako Maweo hanifikishi. Wewe ndo unanifurahisha na wewe ndo unanifikisha.
Yaani kiufupi wewe ndo fundi wangu. Basi inuka tuondoke Mudi. Apoteza muda. Angalia saa hizi.
Sasa
Hapana, inuka